Gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit amelaumu usimamizi wa kampuni ya usambazaji umeme nchini ya KPLC kwa mikasa ya moto iliyozuka mjini Maralal wiki iliyopita. Gavana Lelelit anataka usimamizi wa kampuni hiyo kuwajibikia mikasa hiyo ya moto iliyoteketeza bweni la shule ya upili ya vijana ya Krisia pamoja na biashara mjini Maralal na kuacha wafanyabiashara kukadiria hasara ya maelfu ya pesa. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi.
Gavana Lati Lelelit akizungumza katika shule ya upili ya vijana ya Krisia alipotoa msaada wa malazi kwa waathiriwa waliokumbwa na mkasa wa moto wiki iliyopita shuleni, amesema si mara ya kwanza kwa mikasa ya moto kushuhudiwa katika kaunti hii, hivyo kutaka usimamizi wa kampuni ya usambazaji umeme nchini KPLC kuwajibikia mikasa hiyo ya moto.
We will have to sit, I've asked for a sitting for the people of Kenya Power in this county, because this is not the first incident hii maneno ya Kenya Power. Hii mali inaitwa Loresho, one day TV zote zikachomeka. And I think Kenya Power should bear liability kwa vitu kama hizo. Properties ya watu inachomeka yote, ma TV na wanakaa kunyamaza tu. We want to warn them. I think I'll call the CEO today, Bwana Siror, nimwambie ni mbaya because tunaweza enda kotini na tunaweza saidia hata hii shule kwenda kotini kwa sababu sio mzuri.
Gavana Lati aidha ameweza kufichua kuwa serikali yake imeweza kununua gari ya kuzima moto ili angaa kuweza kudhibiti mikasa ya moto katika siku za halafu. Hii ni baada ya wafanyi biashara waliokumbwa na mkasa wa moto kuibua lalama kuwa kaunti hii haina gari la kuzima moto.
Tumeweza procure fire engine ambayo sasa inatengenezwa na Isuzu. Ikikuja hapa itasaidia. We'll add one more engine every year until we have about three for this county. Something that has never been done and we will intend to do. Hata bila hii moto tayari tulikuwa tume procure. Nafikiri Isuzu ndio wana supply.
Msaada uliotolewa kwa wanafunzi hawa ni godoro, shuka na blanketi, huku wazazi wakisifia hatua hiyo kwa itawezesha watoto wao kurejelea masomo.
Mimi nilikuwa mwalimu mkuu hapa for 4 years, na wakati tulisikia janga kama hili nikasema ni mzuri ya kama the governor nikuje niwaambie pole, tutembea na nyinyi muda huu na siku lingine.
Nashukuru sana Mheshimiwa Gavana kutolea kutoa mattress, blanketi kwa watoto wetu. Pia tunaomba watoto wetu wawe na nidhamu, sababu hiyo shule inasaidia kila mtu. So tunaomba wasio wakiharibu vitu, hiyo baadaye itakuja kuharibu maishani mwao.
Wanafunzi takriban 170 wa bweni lililoteketea moto ndio waliofaidi na msaada huo wa malazi, hatua ambayo inalenga kuwezesha kurejelea masomo kama kawaida. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.